Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko na Adamu Hussein na tunaendelea kukufahamisha ni nini kinajiri ulimwenguni, lakini ni baada ya kile kilichotangazwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa nchini Israel juu ya kutwaa na kudhibiti Gaza. Wachambuzi wa mambo wanauliza, je, Trump alimruhusu Netanyahu kuchukua udhibiti katika ukanda wa Gaza? Israel ni nchi ambayo habari nyingi huvuja na watu katika baraza la mawaziri, idara za usalama na jeshi la Israel huvujisha habari kwa wanahabari wao wapendwa, wakati mwingine kila saa. Kulikuwa na ripoti kwamba Marekani ilikuwa imempa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ruksa ya kuteka mji wa Gaza, lakini inafaa kukumbuka kuwa kituo cha habari cha NBC News kiliripoti juu ya mazungumzo makali ya simu kati ya rais wa Marekani Donald Trump na Netanyahu mwezi wa Julai. Kwa mujibu wa habari, Trump alikuwa akimkaribia Netanyahu wakati kiongozi huyo wa Israel alipodai kuwa hakuna njaa halisi huko Gaza. Trump aliripotiwa kujibu kwamba hii sio kweli na kwamba wasaidizi wake walimuonyesha ushahidi kwamba watoto huko Gaza walikuwa na njaa. Hata hivyo, hii ilikuja kuthibitishwa na vyombo mbalimbali vya habari ulimwenguni licha ya kwamba vilikuwa vikizuiwa, lakini imekuja kudhihirisha hata baada ya Israel wenyewe kuona hali halisi inavyoendelea katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Inaelezwa kwamba Benjamin Netanyahu alikuwa anamweleza kila jambo rais wa Marekani Donald Trump juu ya nini ambacho anakifanya katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Na wachambuzi wa mambo baadhi wanadai huenda rais wa Marekani Donald Trump anatambua vyema juu ya kunyakuliwa kwa Gaza. Ikumbukwe baada ya kuingia madarakani kwa rais wa Marekani Donald Trump, moja kati ya mambo ambayo aliwahi kuyaeleza na kuyazungumza na Benjamin Netanyahu ni kuwaondosha wakazi wa ukanda wa Gaza na kuwapeleka katika maeneo mengine ya nchi zingine, na kwamba Gaza iwe moja kati ya eneo ambalo litakuwa ni huru na yeyote ataweza kuishi katika eneo hilo. Jambo hili lilikataliwa na Waarabu katika mataifa mbalimbali katika Mashariki ya Kati na lilikuja kusababisha mtafaruku baina ya mataifa. Hata Saudi Arabia pamoja na mataifa mengine katika OIC yalikaa vikao vingi kujadili jambo hili, namna ya Palestina kuondolewa katika eneo lao la ukanda wa Gaza. Kadhalika, jambo hili la kunyakua Gaza wakati huu linasababisha mgawanyiko mkubwa wa Waisrael na washirika wake kwa mpango wa kushinikiza kijeshi Gaza. Mipango yenye utata wa Waziri Mkuu Netanyahu kuhusu msukumo mpya wa kijeshi katika ukanda wa Gaza umeibua maonyo kutoka kwa viongozi wa jeshi, kutoka katika viongozi wa upinzani na kutoka katika familia za mateka, na wasiwasi kwamba Wapalestina zaidi watauawa. Lakini pia kuna hatari ya kuigawanya nchi zaidi na zaidi. Katika kikao cha baraza la mawaziri la usalama kilichochukua muda wa saa 10, mawaziri waliidhinisha mapendekezo ya kutoa mji wa Gaza, ambayo huenda ikawa ni awamu ya kwanza kwa jeshi la Israel kuchukua udhibiti kamili wa Gaza, kwani Netanyahu anasema ni nia yake. Taarifa iliyotolewa na ofisi yake haikutumia neno kazi, lakini kwa uhalisi hiyo ndiyo maana ya mipango. Haijabainika ni lini operesheni hizo zitaanza, ambazo zinaweza kuchukua miezi kadhaa, kwani jeshi litalazimika kuwaita maelfu ya askari wa akiba waliochoka baada ya kuhudumu mara kadhaa na kuruhusu kulazimishwa kwa wakazi kutoka katika eneo ambalo karibu wa Palestina 800,000 wanaishi katika maeneo hayo. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini pia ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein.